Ni Cheni TV na kipindi ni Sherehe Yako, ambapo siku ya leo tuko katika ukumbi tulivu kabisa maeneo ya Tabata Segerea. Ninaitwa MC Sweetie, unanipata ndani ya kipindi hiki cha Sherehe Yako, ambapo leo tunasherekea kumuaga binti anayeitwa Chichi. Mimi napenda tuzungumze mengi na watu wote ambao tunawakuta katika ukumbi huu, na ningetamani kuwajua wengi zaidi, lakini hapa pembeni yangu kuna anti amependeza sana sana sana. Anti, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina, wewe ni nani leo katika siku hii ya kumuaga Chichi?
Mama mdogo wa bi harusi mtarajiwa.
Mamdogo wa biharusi mtarajiwa. Unaitwa nani ulisema?
Amina.
Amina. Amina, mimi natamani uniambie utamisi nini kwa Chichi baada ya yeye kufunga ndoa?
Upendo, mcheshi.
Upendo. Okay, unaweza kuniambia kwa undani zaidi Chichi uko vipi?
Yaani mcheshi, mpole, msikivu, tutamiss kwa hayo.
Asante sana, huyo ni mamdogo Amina, lakini tuna watu wengi sana siku ya leo tutakuwa tunazungumza nao na kupiga stori mbili tatu na kuweza kuyafahamu mengi zaidi katika kipindi hiki cha Sherehe Yako. Habari yako anti?
Salama.
Unaitwa nani?
Jeni.
Jeni, wewe jioni ya leo katika usiku wa Chichi, wewe ni nani?
Sisi ni wakwe zake.
Ni nani?
Wakwe zake.
Yaani wewe uko upande wa bwana harusi mtarajiwa.
Ndio.
Bwana harusi anaitwa nani?
Rama.
Rama. Unamzungumziaje bwana harusi?
Ni smart, ana upendo, mcheshi, mkarimu. Chichi kapata mume.
Na unamzungumziaje Chichi?
Chichi na yeye ni mwanamke mzuri, mrembo, ana upendo na watu, mkarimu. Yeah.
Unaweza kuniambia kuna swala moja ambalo sasa hivi au kuna kitu kinachoendelea kwenye maisha ya sisi wanadamu ya kwamba ndoa nyingi zimekuwa zikifungwa lakini watu hawadumu kwenye ndoa zao au ndoa zinavunjika. Wewe unazungumziaje hilo?
Watu wengi wanafanya ndoa kama sehemu ya fashion, tofauti na zamani ambapo ndoa ilikuwa ni maridhiano ya watu wawili kutengeneza familia. Kwa hiyo wengi ambao wanafanya kwa ajili ya fashion, basi ndoa hazidumu.
Una ushauri gani?
Watu wanatakiwa wapendane, wakiamua kuridhiana kufanya ndoa basi wafanye kwa ajili ya maisha, sio kwa ajili ya show kuonyesha wengine kwamba na wao wameingia kwenye ndoa.
Asante sana.
Nashukuru.
Mimi naitwa Mary Sofia.
Mary ama Mama Sofia, natamani uniambie wewe ni nani siku ya leo?
Mimi ni mjengezi mwenzake na bi harusi wa leo, anaolewa na shemeji yangu.
Okay. Ndoa nyingi zimekuwa hazidumu kwenye yaani watu wanafunga ndoa lakini zinakuwa hazidumu kwa muda mrefu. Unahisi nini shida?
Ndoa nyingi zinakuwa hazidumu kwa muda mrefu. Shida ni kwanza kujitambua. Unapoingia kwenye ndoa unabidi ujitambue. Na ndoa wanasema ni kuvumiliana. Hapana, ile ndoa ni maelewano, ndoa ni nzuri. Yani kila mtu awe anamsikiliza mwenzie anahitaji nini.
Kama unavyoona familia inaendelea kuingia ndani, nami ningetamani kuongea na kaka mmoja. Mambo vipi brother?
Safi.
Unaitwa?
Naitwa Jimmy K.
Jimmy K, wewe ni nani leo?
Mimi ni mshikaji wa bwana harusi mtarajiwa.
Bwana harusi mtarajiwa, umefunga ndoa?
Natarajia bado.
Unatarajia. Kwa nini ndoa nyingi zimekuwa hazidumu siku hizi?
Ndoa nyingi zimekuwa zidumu kwa sababu mimi nahisi ni uaminifu tu. So kama mnaaminiana, mkapendana kwa ndoa zinadumu, lakini cheating zimekuwa kama za kutosha, that's why ndoa hazidumu.
Unashauri nini?
Nashauri kwamba true love of course inahitajika, watu wapendane kweli, end of the day mambo yatakuwa poa.
Asante sana.
Asante nawe pia.
Naitwa Mama Salumu,
Mama Salumu, wewe leo kama nani katika usiku wa Chichi?
mlezi wa Chichi.
Mama mlezi wa Chichi, unatamani kuzungumza nini juu ya mtoto wako?
Yaani na furaha sana kwa siku ya leo, sina za kuzungumza. Yaani sielewi. Na furaha sana bila kupata mume kuolewa.
Habari yako anti?
Salamu.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Wewe ni nani leo?
Mimi ni rafiki.
Rafiki wa Chichi.
Namtakia tu ndoa njema, akatulie kwa mume wake.
Utamisi nini kutoka kwa Chichi baada ya yeye kuingia kwenye ndoa?
Mengi sana, mengi sana, kwa sababu atakuwa hana muda mwingi wa kukaa na marafiki. Muda mwingi atautumia nyumbani kwake.
Najisikia furaha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Chichi, mimi nilikuwa natamani kukuuliza swali la kizushi. Niibie siri. Bwana harusi mmekutana wapi kwa mara ya kwanza?
Tumekutana mbali sana.
Wapi?
Huko tukutana Tabata.
Mlikutana Tabata. Kwa mara ya kwanza kabisa alikuambia neno gani?
Ananipenda. Nikawa simwamini amini, nikamwambia kama kweli unanipenda fuata process. Akafuata mpaka kufikia hatua ya leo.
Na unaweza kutuambia, unatuibia tu siri, bwana harusi ni mtu wa aina gani?
Mtu mcheshi, ana hofu ya Mungu, hana shida kwa kweli.
Unatamani kumwambia nini?
Nampenda sana, Mungu ambariki kwa kunichagua.
Katika ndoa watu wengi wamekuwa, ndoa nyingi zinavunjika na watu hawadumu kwenye ndoa. Wewe ulikuwa unatamani kuwaambia nini? Kwa maana na wewe ni mmoja kati ambao unaelekea kwenye kufunga ndoa.
Kwenye ndoa ni uvumilivu na kumjua tu Mungu, kila kitu kitakuwa kinakuwa sawa.
Na unahisi nini kifanyike?
Kumwomba tu Mungu na maelewano baina ya watu wawili mlioamua kuwa pamoja.
Chichi, mimi ninatamani kukuachia nafasi wewe uweze kwenda kujiachia huko ndani. Unatarajia nini leo ndani?
Natarajia mambo mengi sana. Kwanza nawashukuru wote waliokuwepo ndani, endapo sijawaona bado.
Utaenda kufanya kitu gani yani cha tofauti?
Nitaenda sijui nisemaje kwa kweli, kwa sababu na furaha zaidi ya.
Asante sana Chichi. Safi kabisa, hiki ni kipindi cha Sherehe Yako ambacho moja kwa moja kinapatikana YouTube channel yetu ambayo ni Cheni TV Online, na kipindi hiki ni cha Sherehe Yako ambacho pia unakipata Instagram. Unaweza kutufollow Instagram Sherehe Yako, na uko nami MC Sweetness. Ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa MC Dr. Cheni ambaye pia unampata Instagram kwa kuandika Dr. Cheni Tanzania, na moja kwa moja utaweza kuweka booking kama utahitaji shughuli yako ikapendeza na kunoga kama ilivyonoga ya leo. Na vile vile napenda nikuambie tu ya kwamba tumetoa ofa, kama unatamani kutangaza matangazo tunaruhusu. Kwa hiyo leta sasa hivi tangazo lako kwetu, nasi tunakupa nafasi ya wewe kutangaza nasi. Kipindi ni Sherehe Yako na ni Cheni TV ambayo kinapatikana moja kwa moja. Nenda ka subscribe page yetu, nenda ka subscribe sasa hivi channel yetu YouTube kwa kuandika Cheni Online TV, na moja kwa moja kuweza kuona kipindi chetu. Nyuma ya kamera niko naye huyu si mwingine anaitwa Mbogo Junior, lakini pia katika picha mnato niko na Firi Clouds. Hii napenda nikupe 5. Asante sana, endelea kuangalia Cheni TV.